Okay, huyu anasema dokta, nishaachwa na wasichana watano bila sababu ya msingi. Hii dawa ni nzuri, naomba Mungu hitaji langu litimie. Okay, huyu ni mdau wangu ambaye nimewahi kumtumia dawa kwa ajili ya kuweza kuongeza maumbile. Kwa hiyo baada ya kuwa nimemtumia dawa akawa amenitumia message kama hii. Lakini moja ya kitu ambacho kimenigusa ni kwamba anajaribu kuelezea hisia zake kwamba amewahi kuachwa na wasichana watano kwa sababu ya shida ya maumbile madogo. Ni kweli jambo hili linatokea, ninaongea na watu wengi sana, na baadhi ya wanawake huwa wananipa shuhuda ya jambo hili, namna ambavyo wamewahi kuwa na wanaume ambao wana maumbile madogo, baadhi wakakosa ujasiri wa kuweza kuongea nao, na baada ya kukosa ujasiri wa kuweza kuongea nao wakaamua kuweza kusitisha mahusiano. Sasa mwanaume ambaye unanitazama hapa, hili jambo linawezekanika moja kwa moja kutibika kama tu utazingatia ushauri na saa ambao ninautoa katika posti zangu nyingi ambazo huwa nazitoa hapa. Kwa hiyo inawezekana kuweza kudhibiti tatizo hili kama ukiwa na utayari wewe mwenyewe. Unaweza ukajikuta mahusiano yako hayadumu. Sio kila mwanamke atakuwa na ujasiri wa kuweza kukwambia kwamba una maumbile madogo. Na nimekuwa nikiona maneno kadhaa mitandaoni ambayo yanaelezewa kwamba hakuna haja ya kuwa na uume mkubwa. Ni kweli tunaposema uume mkubwa tunamaanisha nini? Unajua shida inaposikika tafsiri ya uume mkubwa watu wanafikiri ni ule uume mkubwa ambao umepitiliza, lakini kiwango cha uume wa unene wa inchi 5 na kiwango cha uume wenye urefu wa inchi 6.5 ni kiwango cha kawaida kabisa na cha chini. Sasa shida watu wanaposikia uume mdogo mkubwa wanafikiri ni kama yale maume uume mkubwa ambao watu tunaona katika zile picha za ngono, mpaka unaona mtu saizi ya uume imepitiliza. Kwa hiyo watu huwa wanaamini hivyo. Kiwango cha uume wa urefu wa inchi 6.5 ni kiwango cha kawaida kabisa. Na ndio watu tunasema mwanaume ambaye uume wake una urefu chini ya inchi 6.5, maana yake huyo yuko chini ya kiwango, inabidi hawezi kupata tiba kwa ajili ya kuweza kuongeza maumbile. Lakini pia changamoto nyingine ambayo wanaume tunakutana nayo ni kwamba unaweza ukajikuta unapwaya katika maumbile ya mwanamke. Yaani unapokuwa unashiriki wewe na mwanamke unapwaya katika hayo maumbile. Japokuwa hapa kwenye kupwaya kuna vitu viwili hapa nataka tuwekane sawa. Kuna baadhi ya wanawake pia wana changamoto ya maumbile ambayo ni mapana. Kwa hiyo ni muhimu sana mwanaume, ukiona maumbile yako ukizungusha uume wako vizuri, unene wako na unene wake unapokuwa unaupima ni inchi 5, tambua kabisa uko sahihi na uko sawa na uko katika saizi ambayo inayotakiwa. Na kama urefu ni inchi 6.5, uume wako ukiwa umesimama pia uko sawa. Lakini ukiwa chini ya hapo, maana yake ni kwamba upo chini ya kiwango. Hivyo basi wanaume au mwanaume ambaye unaweza ambao ni mara yako ya kwanza unaona video hii, changamoto ya maumbile madogo inatibika. Mwanaume huyu ametuma ujumbe huu kwa uchungu sana, sio kwamba amependa. Mpaka anakuambia ameshaachwa na wasichana watano, ni jambo ambalo linaumiza. Usifikie hatua kama ambayo amefikia huyo ndugu yangu ambaye unamuona hapo. Naomba tu nikuhakikishie kwamba tatizo hili linatibika. Nitaomba tuwasiliane kwenye namba yangu ambayo ipo katika profile yangu hapo. Chukua namba yangu, nenda kwenye bio yangu hapo, chukua namba yangu ya simu, ni cheki WhatsApp au nipigie moja kwa moja niweze kupa maelekezo namna gani ambavyo unaweza ukapata hiyo dawa kama ambavyo kwenye hiyo picha unavyoona hapo, pamoja na gharama za hii dawa. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe na mahusiano. Niwatakie siku njema na Mungu awabariki.